Kumekuwa na kauli mbalimbali zilizotolewa na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa kuhusu bei ya pamba. Kwanza ni vizuri sote tukaelewa kwamba zao lolote la kilimo, sisi kama nchi ama kama mzalishaji, una uwezo wa kucontrol quantity na quality. Hivi ndio variable ambazo una control nazo 100%. Variable zingine zinakuwa ni global variables kwa sababu mnazalisha, mnauza kote duniani. Sasa mwaka juzi, na nitawapeni trend kidogo ya bei ya pamba kwa miaka michache, na ni vizuri nitumie platform hii na nyinyi wanahabari kuwaambia wanasiasa wenzangu, agriculture is not politics. Yaani hii sio siasa, ni maisha ya watu, ni shughuli za kiuchumi za watu. Nimechukua takwimu za toka mwaka 2012 za bei ya pamba na nitawapa takwimu za bei ya pamba mwaka huu Tanzania na nchi zinazozalisha pamba. Mwaka 2012 mkulima aliuza shilingi 660 kwa kilo moja. Ikapanda ikawa 700, ikawa 750, ikawa 800, ikawa 1000, ikawa 1200, ikawa 1100. Na hii pamba tunayoiongelea ni ile raw iliyoko shambani, sio lint ambayo tunaiuza nje. Ikawa 1200, ikashuka mwaka 2020 21 ikawa 850. Mwaka 2021 22 ikawa 1200. Mwaka jana baada ya COVID pamba ilipanda bei mpaka wakulima sisi ndani ya nchi yetu tukauza shilingi 2000, na sasa hivi tunauza 1060.